Nitakuletea salamu yangu. Salamu ninayoijua ni hii tu ninayokupa, sijui salamu zingine. Kila watu wana salamu zao, lakini ninayo salamu maalum kwako kutoka kitabu kile cha Mathayo sura ya 7 na ule mstari wa 21, mstari wa 22 na 23. Hapo ndipo salamu yetu ilipo. Mathayo 7 sura ya 7 mstari wa 21 hadi ule wa 23. Kwa lugha za watu wengine, kwa sababu hapa pia tunafuatiliwa na watu wengine ambao hawako hapa. Naweza ukashangaa inakuwaje, ukiona imetegwa hapa manake tunafuatiliwa kwingine pia. Tunao watu wanaotufuatilia kutoka Australia, kutoka Texas, America na maeneo mengine, Pakistan, Bulgaria, kule Ulaya na maeneo mengine. Ndio maana tunawakaribisha pia. Haleluya. Tukianza na lugha yao inasema, not everyone that says unto me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven, but he that doth the will of my Father which is in heaven. Men will say unto me in that day, Lord, Lord, have we not prophesied in thy name, and in thy name have cast out devils, and in thy name done many wonderful works? And then will I profess unto them, I never knew you. Depart from me, you that work iniquity. Kwa Kiswahili nasema, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Hiyo ndiyo salamu yangu ya jioni hii kwa watu wazuri wa Rungwe Mpya. For the precious people of Rungwe Mpya Village. Unaweza ukajipigia makofi pia. Hata kama uso umepauka, wewe jipigie tu makofi. Hiyo ni leo tu. Haitakuwa hivyo kesho ukimkubali Mwokozi. Hata kama una madeni ni leo tu. Lakini kesho watu watakuja kukopa hela kwako, uwape wewe. Yesu ana uwezo wa kupukutisha madeni yote yakaisha, kabaki sio muhitaji tena, bali watu wanakukimbilia wakitaraji kitu kwako, maana utakuwa sawa. Yesu anajua kuumba. Dunia na yenyewe inaumba, lakini inaumba kitu mfano wa sanamu. Unakuwa ni mtu, lakini hakuna anayeelewa kama ni mtu. Dunia inavyotengeneza inageuza hata mke wa mtu. Nimesikia wengine akiita mke wake kinyago. Mwingine akazungumza neno gumu kidogo, sema sura kama maiti. Alafu ni yule yule ambaye siku zile alikuwa anaita majina mengi tu. Mara utasikia hani, mara utasikia sweet au sweta wakipenda. Mara utasikia jina lingine carpet, zile za kukanyagia. Mara ataitwa baby. Lakini dunia ikiingia tu, ikiruhusiwa ikapata nafasi, inavunja vunja majina yote, inafuta. Badala yako unabaki unaambiwa wewe kinyago. Wakati mwingine unaambiwa sura kama maiti. Wakati mwingine unaambiwa ukoo wenu wote hamna akili. Kosa la mtu mmoja linagharimu ukoo mzima. Hiyo ndio tatizo la dunia. Lakini mtu akimwendea Yesu Kristo, unakuwa mzuri mno, unapendwa vizuri sana ukweni, sio kama wewe una kesi eti mama mkwe hatuelewani. Ni kwa sababu tu huna Yesu. Hata kama utaoga dawa wakakuogesha mpaka na kinyesi, bado Mama mkwe hamtaelewana. Kwa nini? Kwa sababu tu umemkataa Yesu. Kimpata Yesu maana yake unabarikiwa na unaitwa mbarikiwa, a blessed one. Ukimkosa Yesu unaishi usiye na msaada. Hebu fikiria, kote unakotembea hakuna anayesema umeongea vizuri. Wote ukiongea wanatema mate, umeongea pumba. Alafu ukirudi nyumbani lugha bado zinagongana, kuanzia kwa mume mpaka kwa watoto, au kwa mke mpaka kwa watoto. Alafu fikiria ukilala kunguni nazo zinakusubiri. Kwa hiyo unateseka mpaka usiku, natamani ungekuwa mdogo, alafu unakuwa mrefu kuliko usiku wa wengine. Unajua hapa tulipo usiku tu haulingani. Usiku mwepesi na mfupi ni wa mtu mwenye amani, mtu aliye na hela, mtu aliye na Yesu. Lakini kwa mtu mwenye madeni usiku pia huwa unakuwa mdogo, kwa sababu anamdai. Angetaka ongeze masaa na shangaa tayari jogoo amewika, akiangalia ni asubuhi. Mtu mwingine aliyelala kwenye kunguni masaa hayaendi. Siku moja tulikaribishwa na mtu tukalala, kumbe kuna kunguni bwana. Ilikuwa saa 6 tulipoanza kulala. Saa 6 na dakika 15 tu tayari nikashangaa. Usingizi ule mpya mpya umeniingia. Nikaanza kuota kama niko jela hivi, wananifinya na maprize. Sasa nilikuwa na simu nikamulika hivi, makubwa kama mende hivi. Mwili umeumuka. Tukajikausha kidogo. Dakika ya ngapi tu hivi? Kwa hiyo dakika tu peke yake ni sawa na saa moja. Haziendi. Kwa hiyo ninachozungumza ni kwamba mateso mengine yanapata nafasi ikiwa mtu amemkataa Yesu. Miaka yote niliyoishi bila Yesu nilikuwa na mateso. Alafu nilikuwa na matatizo tu. Sikuwa na mtu ambaye angeweza kunipongeza wala sina mtu anayenijua. Lakini leo najulikana na watu wachache Rungwe, najulikana na watu wengine Ulaya wananifahamu. Sasa unaona wewe hata mjumbe hakujui. Afu cha ajabu wewe mwenyewe humjui mjumbe wako. Kuna mtu hata mjumbe hamjui, yeye mwenyewe hamjui mjumbe na mjumbe hamjui yeye. Unajua kuna mtu wa watu, alafu kuna mtu wa nyumbani tu, wa familia tu. Mwingine hakujui. Lakini ukiwa na Yesu anakusaidia. Wale waliokuja jana tukiwa na semina niliwaambia, huyu ndugu ametoka Kigoma anauza madafu, sio yale ya kuandikia. Yako madafu kule mjini wanapasua afu tunakunywa maji yake. Akiwa amechoka. Alivyokuja na mke wake tulifikiri amekuja na mwanafunzi amemtorosha. Kumbe mke amekuwa, ila maisha tu. Bwana asifiwe. Alipotoka kwao walikuwa na dini, hakuwa na wokovu. Kuwa na dini na wokovu ni vitu viwili tofauti. Walipotulia vizuri pale, leo unaona amependeza, ni mtu wa usalama sasa. Amen. Amependeza, ukimkuta hajachoka. Alafu anaweza kukuambia njoo kwangu. Sio wale tuliojibanza kwenye vyumba vya Wazalamu. Yeye ana kwake. Alafu ana usafiri pia, usimuone amechoka hivi, yuko vizuri. Hello? Si niliwauliza juzi wangapi wamejiandaa kuendesha gari? Hebu nyosha mkono tuone. Ukiwa na Yesu nina uhakika hiyo ukisema ndio na mimi ninakubali ni kweli. Yes, na sio muda mrefu. Alafu ya kwako bila wasiwasi. Yesu ni mzuri. Hebu nisikie makofi kwa Wanarungwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninayo habari njema jioni ya leo. Bwana Yesu akiwa duniani alifanya kazi kwa muda wa miaka 3 hivi. Yesu kila alikopita alitenda mambo makubwa, ikiwa ni pamoja na kuponya, lakini kufundisha. Alipokuja alikuta kuna watu wa dini wamebobea, mpaka wengine wana upara kwa ajili ya kusoma vitabu, pengine walisoma mpaka nje ya jarada. Akawakuta hao ni wazuri kwenye dini, lakini sio wazuri kwenye wokovu. Kila kifundisha Yesu wanamuona kama anawakwaza hivi, lakini aliwaambia kilicho bora, kilicho kizuri. Yesu aliwalaumu mara kadhaa na alinyosha, kwa sababu ukitaka mtu apone kubali kunyosha. Watu wengi wanapenda waambiwe kama dini fulani inavyosema. Wengine wanataka waambiwe eti Mungu ni yule yule. Wengine wanataka waambiwe eti Mungu ni moja.
Kuna wimbo mmoja nimesikia, si unasemaje? Eti Mungu yuko nini? Sijui. Mungu yuko kila mahali, sijui wanasemaje. Hata mimi zamani nilijua hivyo, lakini kumbe sio kweli. Kuna watu wengine wanaabudu mizimu, ile ni mizimu, sio Mungu. Kwa hiyo kuna Mungu anayetakiwa kuabudiwa. Ni yule ambaye ameumba mbingu na nchi, akamuumba na mwanadamu. Huyo ndiye Mungu pekee. Na ni lazima aaminiwe kupitia Yesu Kristo pekee. Kisikia dini inakataa Yesu, hiyo ni dini imeundwa tu na mwanadamu. Lakini dini hasa ambayo ni ya wokovu lazima imuhusishe Kristo Mwokozi. Lazima iamini ya kwamba yuko Mwokozi. Sio kwamba Mungu ni yule yule. Mungu yuko kila mahali, sio kila mahali. Yuko kila mahali kwa namna fulani, lakini kwenye eneo la ibada Mungu anaabudiwa eneo maalum panaitwa kanisani. Na kanisa lililo zuri, napenda nikwambie lilivyo, sifa nzuri namba moja, lazima likatae dhambi. Sio kanisa ambalo linaona mzee mmoja wa kanisa na ana vichenji alafu linaanza kumbembeleza. Hapana, kanisa zuri lazima ukute mchungaji ni mkali kuhusu dhambi, ikiwemo dhambi ya ulevi, ikiwemo dhambi ya uzinzi. Hakuna aliyeokoka mwenye tamaa kama ulionayo wewe. Wengine wanawaza habari za ufalme, wewe unawaza sketi tu, tena zingine hazijafuliwa. Hiyo ni bahati mbaya. Kwa hiyo kanisa zuri lazima linakaza sana kuhusu maisha ya utakatifu. Anayeokoka naye sali kwenye kanisa zuri, ukuti anaumbea, anajua kutunza siri, ni mtu mzuri. Kwa hiyo ukikuta kanisa hata kama litakuwa limeandikwa na maandishi ya mashine, lakini linalea dhambi, huo ni mlango wa kuingia kaburini, tena kuzimu, sio kanisa. Kanisa zuri lazima likemee dhambi. Hata kwenye makanisa yetu nimeona kuna mahali wanasapoti dhambi, lakini dhambi lazima ikemewe. Mimi mwenzio nimependeza kwa sababu nimeacha dhambi. Kwa hiyo ukitaka kupendeza, acha dhambi. Kama mchungaji wako analea dhambi, maana yake wote mnaenda wote motoni. Yesu akawaambia Mafarisayo, ole wenu kwa sababu ninyi ni vipofu, na yeyote anayewaamini, maana yake mnatumbukia wote shimoni. Kwa nini? Kwa sababu hakwambii hapa kuna shimo, hakutahadharishi hapa utaangamia. Yeye anakupongeza tu ili mradi unaleta fungu. Yuko mtu mmoja ambaye alikuwa anasali kanisa moja. Yule mtu alijaliwa kuwa na hela kuliko mchungaji. Kila kija kumtembelea hakuacha kuja na bahasha, tena bahasha nzito. Najua kuna bahasha zingine nyepesi. Kila kifika pale anakuja na bahasha, nasema nimeona nisije mikono mitupu. Alafu anaongea na pastor. Alafu anamwambia mchungaji, unajua mwenzio natamani kwenda mbinguni. Kwa hiyo ukiniona nina dosari, jambo lolote lisilofaa kwa mujibu wa wokovu, naomba unionye kama mwanao. Kwa sababu ya bahasha nzuri, mchungaji alilewa, wala hakupenda kumkwaza yule mleta bahasha. Kamwambia uko vizuri, tena na wengine wangekuwa kama wewe, ningejivuna kwamba nina watu wazuri. Yule mtu kila wakati akija kwa mchungaji alikuwa anajitahidi, anakuja na fungu. Siku moja alikuta mahali pana injili kama iliyoko hapa leo. Akakuta yule mtu ananena kwenye injili, anamwambia kama unalo kanisa unasali, hata kama ni la Kipentecost, hata kama ni EAGT au ni TAG, ila lina support dhambi, huo ni mlango wa kuzimu, kimbia mapema. Akasema kama mchungaji unaona na kulea una dhambi hakwambii, basi ujue huyo hakupendi, ni adui yako namba moja, hapo kimbia. Ninayo habari njema kwamba aendaye mbinguni lazima aache dhambi. Lazima kute mchungaji anakemea dhambi, huyo ndiye aliyeitwa. Maana wengine ukiona hivyo anawaza bahasha tu, huyu Mungu wake ni tumbo, wala si Baba wa mbinguni. Baba wa mbinguni anajua kuwatumia watu wake, hata kama hatuna hela tunahubiri Injili. Nakumbuka siku moja nilikuja hapa wakati nahubiri mara ya kwanza, tena nashuhudia. Siku ile narudi Dar es Salaam, niliaga nikiwa na shilingi 7,000 peke yake. Sikusumbua mtu, sikulalamika wala sikuibia mtu kama unavyoibiwa wewe. Mara wengine nakwambia tunauza udongo. Sisi kule mjini wanakuja na mafuso, wanapakua udongo mwingi.
Alafu wanapima kwa kijiko. Kijiko kimoja ni 10,000. Sasa kama kijiko kimoja 10,000 kwa fuso, unapata vijiko vingapi? Kwa hiyo wameona watu wamekuwa wajinga, hawataki kukemewa dhambi, wanataka wakae mahali wanakolelewa. Ndio maana mwisho wanaishia kuuziwa udongo. Hao wametumwa na tumbo, wala si Mungu wa mbinguni. Haleluya, haleluya. Sasa yule mtu aliposikia injili inahubiriwa mahali, akasimama kidogo. Alikuwa na haraka, lakini ilibidi asimame, maana neno lililokuwa linatoka kwenye ile injili lilimchoma moyo sana. Akamwambia, wewe unayenisikiliza popote, ikiwa mchungaji hakuonyi, una hawala asemi, ni mlevi asemi, anaendelea kukwambia ni sawa. Labda kingine anakuambia unywe kidogo tu, uwe na tahadhari usilewe. Maana ndivyo mnavyoambiwa wengine kwamba kunywa kidogo usilewe. Lakini ninachoweza kukwambia, pombe ni pombe tu. Kwa mfano, ukitaka kunielewa ni hivi: hakuna mkojo mwingi wala mkojo mdogo. Nenda kwenye maji mazuri yamejaa kwenye pipa, ukiweka kizibo kimoja au kifuniko cha dumu chenye mkojo ukamimina mle, huwezi kuniambia ni mkojo kidogo kwa maji ni safi. Hapana. Maana yake kitu najisi ni najisi tu. Yule mtu alipokuwa akizungumza, yule bwana aliyesikiliza akalia kwa uchungu, akasema, mbona baba yangu hakunikataza? Mbona aliniambia nilipomuuliza nasema niko vizuri? Baadaye aliandaa fungu tena kama ilivyo kawaida yake, akaenda akamsalimia, akamwambia, baba, nimekuja. Na alimkaribisha vizuri mno, karibu. Maana kimuona tu anaanza kupanga budget. Kama na deni anajua leo deni nalipa, maana amekuja mtu mwenye fungu zuri. Lipomkaribisha siku ile, yule mtu akasema, baba, leo nimekuja kukutembelea kama ilivyo kawaida, sikuona nije mikono mitupu, nina bahasha hapa, lakini na neno nataka niseme na wewe. Basi baba akiwa amekaa tayari kusikiliza, maana hajazoea kusikia hiki ambacho huyu mtu anaenda kukieleza, akamwambia, nimekuja na fungu kama hili. Akakabidhi pale, akasema, kwa muda wote niliokaa hapa niliamini unanipenda sana. Akasema, kweli kabisa nakupenda. Akasema, tulia kidogo, bado naendelea. Akasema, niliamini unanipenda mno. Mimi katika kutembea kwangu nimeona vingi na nimekuwa nikikuuliza, baba, nina shida gani? Ukaniambia niko vizuri. Akasema, ndio, unaendelea vizuri, uko sawa kabisa. Akasema, hata hivyo bado naendelea kueleza. Sasa nimebaini leo, nimekuta mtu wa kunifumbua masikio kwamba wewe unapenda nilicho nacho wala unipendi mimi. Unapenda ushibe kwa bahasha ninayokuja nayo, lakini unataka niende jehanamu. Kwa nini hukunionya wakati unajua natumia pombe? Wakati unajua hata yule mke mwingine hapa jirani sio mwenyewe, ninaishi na mke wa mtu. Kwa nini hukunionya? Sasa bahasha hii ni ya mwisho, na naomba nikuage kwamba kuanzia leo sitakuwa kwako. Nimepata mtu atakayeitunza roho yangu, atakayenisaidia hatimaye nifike mbinguni. Yule baba mchungaji alianza kulia. Yeye ndio anatamani kutubu kwa yule mshirika wake. Yule mshirika akiwa na machozi, alimwacha mchungaji naye na machozi, akaenda zake kwenda kwa yule mtu aliyesikia injili yake nzuri. Akaenda huko akaokoka rasmi, akakabidhi maisha kwa Yesu. Ndipo akaanza kubadilika, akaanza kuwa na raha. Huu ni mfano nimekupa. Yesu akiwa kwenye kazi yake ya kufundisha, moja ya mambo aliyokazia ilikuwa ni habari ya mtu kuwa sawa kiroho, sawa sawa na vile Mungu anavyotaka. Maana Yesu akiwa anafanya kazi anajua ana muda ambao ataondoka, alafu atawaacha hao Mafarisayo. Lakini pia alikuwa na mitume ambao alikuwa anawaandaa ili kwamba wabaki na kazi mara baada ya yeye kuondoka. Kwa hiyo alifanya kitu kama shule ambacho kitamsaidia yule atakayechukua ile injili ya Yesu katika kuendelea kwake ahubiri kama Yesu alivyoagiza. Yesu atarudi mara nyingine tena kuwachukua wale waliokubali kujifunza neno la Mungu, wale ambao walikataa kuwa wabishi, wale ambao walikemewa dhambi na wakatulia. Sio wewe ukikemewa dhambi unahama kanisa. Watu wengine wakikemewa dhambi wanahama kanisa. Wengine akiahidi mchango wa kanisa anahama ili asidaiwe sana. Wewe unayo kesi. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akaona watu ni wengi, akawapa mfano akasema, Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana, tena kwa heshima na unyenyekevu mwingi, atakayeingia katika ufalme wa Mungu. Maana watu wanadhani wataenda mbinguni kwa sababu wananyenyekea sana. Hata kama unatembea umeinama, haikufanyi uende mbinguni. Hata kama unaongea taratibu kwa vituo, haikufanyi uende mbinguni. Kinachokufanya uende mbinguni, umuone Yesu Kristo na ukae mahali kwenye makao mazuri, ni utakatifu pekee. Yesu akawaambia, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu. Yesu akawaambia, wako watu wanafanya kazi makanisani, wako watu wanaishi, lakini hawataenda mbinguni kwa sababu wanajulikana kwa mchungaji wake. Hataenda mbinguni kwa sababu ana cheo kizuri, kama ambavyo wengi wanagombania leo. Atakaye kwenda mbinguni ni mtu yule afanye mapenzi ya Baba. Yesu akawaambia, siku ile wengi watakuja kutoka Afrika, watapatikana wengi kutoka bara la Ulaya watakuja wengi, kutoka bara la Asia watakuja wengi, all continents of the world, kutoka kila bara la dunia watatoka wengi, na hapa Rungwe watatoka wengi. Watamwendea Yesu siku zile, watamwambia, wewe kumbuka tulitoa pepo. Watamwambia kumbuka kumbuka jinsi tulivyokuwa tunasali. Wewe utamwambiaje? Kumbuka nilikuwa naimba kwaya. Kumbuka nilikuwa sijui ni mzee wa kanisa. Siku ile atawakataa dhahiri, atawaambia ondoka kwangu, sikukujua kamwe. Ni leo tu Yesu anaongea kwa upole. Ni leo tu Yesu anabembeleza. Kesho Yesu atakubembeleza. Kesho Yesu atakuwa anaongea kwa ukali. Ni leo tu Yesu amekaa kwenye kiti cha neema, kiti cha rehema. Lakini kesho Yesu atakuwa kwenye kiti cha hukumu. Utamkuta amekaa kama mtu mwenye kuhukumu, akiwa ni jaji. Atayahukumu mataifa. Kila mtu matendo yake yatakuwa wazi. Mwingine anasali lakini ni mchawi kama ulivyo wewe. Mwingine anasali lakini ana demu kama uliye naye wewe, na una bahati mbaya. Maana demu ni bwawa wala sio mtu, na ole wako unaitwa demu mpaka leo. Ukiweza leo kataa kuwa demu wa mtu. Halo. Haleluya, haleluya. Hata kama unagandishwa juu chini ya mti, unapewa majina wewe ni baby, kataa kuitwa baby kinafiki. Hakuna baby chini ya mti, huyo ni mnafiki anakuambia hayo. Maana kesho huenda hautakuwa hai, kesho huenda hautakuwepo. Ni vizuri kuitumia leo. Yesu yupo kwenye kiti cha rehema, halafu anabembeleza. Ukisoma maandiko anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nyote, mataifa yote, makabila yote, jinsia zote, umri wa namna yoyote, njoni kwangu nitawapumzisha. Anaita maana anabembeleza, lakini anavyobembeleza leo sio kesho. Nikiwa pale Mwanza siku moja nikakutana na mtu mwenye dini yake. Hizi dini nazo ni nyingi mno. Yule mtu akaniambia, kwa nini mnawaambia watu wataenda jehanamu? Nikamwambia ndio, yoyote asiyempendeza Mungu anaenda jehanamu, hata kama ukifa. Maana kuna watu wanajinyonga, anasema nikifa naenda kusinzia. Akiona tabu za dunia anaamua kujiua, anadhani anapumzika. Hakuna aliyekufa anayepumzika. Ukipenda uniulize. Ili nikuta siku ile nikiwa Mwanza, ndio nikajua akifa mtu hapumziki. Kufa ni kama kuingia chumbani. Haya ni maisha ya duniani. Ukifa kuna maisha mengine. Maana yake huu ni ukurasa wa kwanza, ukifa kuna ukurasa mwingine. Kitabu cha Ufunuo kinasema heri wafu wafao katika Kristo ili wapate kupumzika baada ya tabu zao, maana matendo yao hufuatana nao. Kama ulikuwa na mke wa mtu kifa, una sehemu yako ya kupelekwa. Achana na sala ndefu zinazoombwa na watu wakubwa wa dini wakisema tumuombee marehemu. Hakuna maombi ya marehemu. Mtu anaombewa akiwa hai, tena jisalimishe akiwa na akili timamu, kisha kukata roho, kisha kufumba macho. Hakuna maombi ya kukubadilisha tena. Wengi wanasema tuombe Mungu amlaze mahali pema peponi. Kwa habari mbaya nilionayo, kule hakuna vitanda vya wagonjwa vya kulaza mtu, wala hakuna kiti cha heshima utakachopewa kwa sababu ulikuwa na hela. Hata kama ungejulikana Kasulu nzima, Mungu hata kuheshimu kwa sababu hiyo. Mungu atamheshimu mtu aliyekufa akiwa na tabia njema duniani, maana Biblia inasema ina thamani kuu mauti ya wacha Mungu. Kwa hiyo watu wanadhani wakijiua wanaenda kupumzika. Hapana, Umejiwahisha ili uanze kuteswa mapema. Ingawaje huendi motoni kwanza, una mateso yako ya sasa, halafu baadaye siku ya hukumu ndipo wafu watafufuliwa ili wahukumiwe, halafu watupwe kwenye ziwa la moto. Ule moto utawaka bila kuisha, ule moto utawaka milele. Halafu wataalamu wanasema yale maumivu yataongezeka zaidi ya elfu labda kama 80 kutoka kwenye maumivu ya moto wa sasa. Halafu Mungu atazuia kifo, hakitaweza kufanya kazi yake tena, watu wataungua milele. Ndipo maandiko yanasema siku zile watu watalia na kusaga meno. Ndipo siku zile wengi watatukana hata Mungu, lakini tusi lako halitasaidia. Mshahara wako ndio huo, ni moto wa milele. Sasa nilipokutana yule mtu akaniambia, hapana, ule moto sisi kwa sababu tuna dini yetu na haikatazi pombe, tukijua Yesu anarudi tutapiga filimbi, alafu tukanywe pombe nyingi. Baada ya hapo tutaenda tunashusha suruali, alafu tutakojolea ule moto kwa pamoja, ule moto tutauzima kwa mkojo. Nikasema we, nilidhani akili ni nzuri, kumbe ina matege. Unawaza kama mjinga. Ule moto hauwezi kuzimwa na mkojo. Hatungeleta fire nini, zile gari za fire zinazozima moto za serikali haziwezi kwenye ule moto. Kipimo rahisi, watu ambao mnatazama mitandao, hivi karibuni kumezuka moto Los Angeles, Marekani. Ule moto umezuka, na pale kuna watu ambao hawajali Mungu, wana maisha ya anasa. Tena siku moja walifanya sherehe ambayo inapinga uwepo wa Mungu, wakipongezana tu kwamba Mungu hana kazi, Mungu hana thamani, Mungu hana maana. Wanajirusha, wana vinywaji vya kila namna, alafu wamevaa tunguo twa kistarehe tu hivi, wanadharau, wanadhihaki uwepo wa Mungu. Mungu alichofanya aliwafundisha, ulizuka moto, wala hakuna bomu lililolipuka pale, wala hakuna petroli lililolipuka pale, ila ni moto tu ulizuka pale Los Angeles, Marekani. Watu nyumba zikateketea, watu wamejaribu kuzima ule moto walishindwa, wakawa wanatumia mpaka ndege ili zizime ule moto. Wenzao tulikuwa tunafuatilia, unaona ndege za kuzima moto zinakuja, lakini bado ni kama wanauchochea ule moto. Umetembea mpaka Mungu alipoona inatosha, watu wanaweza kuwa wameelewa, ndipo ule moto ukazima wenyewe, sio kwa kuzimwa kitaalamu. Unaweza ukafikiria kama moto tu umezuka duniani umeshindikana kuzimwa kwa vifaa vya kibinadamu, na pale Marekani ndio wataalamu sana, lakini bado wameshindwa. Iweje moto wa Mungu uzimwe na mkojo? Hiyo ni akili bandia, huenda sio akili ile ya kawaida. Kama ndio mawazo ulionayo, umewaza vibaya. Napenda nikwambie jioni ya leo, Mungu amekuumba vizuri, Mungu amekulinda tangu utoto mpaka leo. Shukurani unayompa ni kuiba wake za watu. Shukurani unayompa ni kwenda kuroga wenzio, ukisijue kwamba unamtanguliza mwenzio na wewe kesho unakwenda. Hiyo ndio shukurani unayompa, maana yake unamdhihaki kadri unavyoendelea. Sasa kwa hayo matendo unayotenda, siku moja inakuja utalipwa, maana anasema, tazama ninakuja upesi na ujira wangu mikononi mwangu. Sasa kawaambie aliye mtakatifu azidi kutenda nini? Azidi kujitakasa. Mwenye haki azidi kutenda haki, na mtu mchafu azidi kujichafua. Yesu yuwaja karibuni. Ninayo habari njema, Rungwe Mpya sina deni. Sasa ni awamu ya 17 nikienda na kurudi kwa gharama. Sio kwamba hela zile nisingeweza kuzitumia, na mimi ningependa nile chips, lakini najibudget, badala ya kununua chips niongezee ili nipate nauli niwafikie wana Rungwe. Utakuwa na bahati mbaya ukikataa injili ya namna hii. Kitabu cha Waebrania 2:3 kinasema, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Wamekuja watu wakikwambia kunywa kidogo silewe, hiyo sio injili. Mimi nimekuja nimekukataza, acha wake za watu. Mimi nimekukataza, acha ulevi. Mimi nimekukataza, acha bangi. Mimi nimekukataza, acha umbea. Bado hutaki. Sina deni na wana Rungwe Mpya. Tumeweka spika, ni gharama. Si kwamba tunapenda tu tuongee, hapana. Hili ni agizo tumepewa. Siku zile niliporudishwa duniani, niliambiwa utarudi duniani kwa sababu kazi yako bado. Kumbe nilikuwa bado ninatakiwa kuja Rungwe mara nyingine, kuja tena na tena na tena. Kwa hiyo ninaendelea kuja kwa sababu niko hai. Nilipowaambia wenzangu wameniunga mkono. Tangu mwaka jana tumekuja na timu iko pale.
Na mwaka huu nimewaambia tumekuja tena. Maana yake wamesema, Baba, tuko pamoja, twende tukaongee na ndugu zetu. Inawezekana wanavyoiba wake za watu wanaona ni vizuri, twende tukawaambie tuko tayari kukusindikiza. Hao tunaowaona wengi nimewapa sala toba mimi, hawa wameokoka, wanapendeza namna hii, na wamekubali waje, maana wameona kitu Yesu amewatendea. Yesu ni mzuri. Kukubali Yesu ndiyo heshima, kukataa Yesu ndiyo ushamba namba moja. Ndiyo maana unalima wala hakunachopata, maana umelaaniwa tayari. Wewe unashinda unachungulia uchi wa watu. Mtu mweupe unamjua, mweusi unamjua, utakosaje kuwa na laana? Unahitaji kusafishwa na Mwokozi aliye hai. Halo, Yesu anakuita jioni ya leo. Yesu anakuita jioni ya leo. Uko wapi rafiki yangu unayenisikia? Mwingine aliniambia pale Mwanza nilipomwambia okoke, alikuwa ameenda kununua kondom dukani. Nikamwambia wewe unafanya nini? Mbona unafanya ujinga? Akaniambia wewe ni mjinga namba moja kwa sababu unajiita mlokole. Maana hakuna mlokole mwenye akili. Walokole wote akili zao haziko vizuri. Akaniambia mimi kama kijana, na hakuwa kijana, alikuwa na miaka almost 42 hivi. Akaniambia mimi siwezi kuokoka, bado ninalipa. Siwezi kuokoka. Labda kama unafikiria mimi niokoke, bahati mbaya nikizeeka nikichoka, hapo ndipo nitafikiria kuokoka, sio saa hizi. Nikamwambia wewe, maneno haya siku moja utayakumbuka, lakini muda utakuwa umeenda. Wazungu wanasema it will be too late. Kwa hiyo haitawezekana tena. Ukiweza geuka leo, ahirisha huku nako kwenda na kwenda kuzini, acha, geuka. Mimi ni mjumbe wa Mungu ninakwambia. Yule mtu aliondoka kwa dharau, akasema achana na warokole wajinga jinga tu. Nilibaki na maumivu siku ile. Siku ya kwanza, kesho yake nikasikia yule mtu hajarudi, sijaona habari zake. Siku ya pili yule mtu hatujamuona. Alafu siku ya tatu ndio pale sasa wanajamii, wananzengo wakakusanyika pale, wanasema tumtafute, maana hatujui yuko wapi. Wakagawana mitaa, wakaanza kumtafuta yule mtu. Walipokuwa wakitembea walikuja kumkuta mahali fulani pale Mkuyuni, kuna mahali reli inapita panaitwa Mahina, ndipo walikuta maiti yake. Kumbe yule mtu alikufa, hatujui, labda alichukua mke wa mtu akamuua, sijui, lakini yule mtu akawa amekufa. Lile neno niliposikia habari zake likanijia, nilipomwambia unaona, utakuja kukumbuka, lakini muda utakuwa umekwenda. Kwa hiyo yule mtu akawa amekufa kwa jeuri tu. Na wewe mtu unayenisikiliza, najua Mungu amekumba vizuri, najua Mungu anakupenda, anataka uishie hapo hapo hizo dhambi unazoendelea nazo, anataka uishie hapo leo. Hata kama ni mtaalamu wa kiburi, geuka, mpe Yesu maisha, jisalimishe kwa Mwokozi. Hata kama ni mwizi, ukimjisalimisha kwa Mwokozi hakuna atakaye kudai tena, maana injili ni habari njema. Serikali inatambua kazi ya injili. Hata kama ni jambazi, unanisikia kokote, sauti inakofika. Hata kama ni mwizi, unaishi kwa kuogopa watu. Leo ukijisalimisha kwa Yesu hakuna atakayekukamata tena, maana ukiokoka unakuwa mtu mwema. Watu wanakuogopa kwa sababu mawazo yako sio mazuri, una vitisho vingi, ndio maana watu wanajitenga na wewe. Ukiokoka unakuwa mtu laini. Jioni ya leo ninayo habari njema. Sijui ni nani atakayeishi kesho baada ya leo. Maana mwingine yuko hapa anaumwa. Unajuaje kama ugonjwa sio dalili za kifo? Maana magonjwa mengi ni dalili za kifo. Unanunua Panado sio dawa. Panado inasogeza siku. Hiyo ni taarifa, hiyo ni message. Inakuja. Mara inakuja ugonjwa wa tumbo, unameza nini? Thiomathri ni sijui. Unatuliza tu. Hiyo ni message, itawaka tena kesho kwamba wewe safari ipo. Kwa hiyo hata kama una kiburi utaondoka tu. Yesu anarudi, jipatanishe naye ungali hai, jipatanishe naye ungali na nafasi. Yesu yuko hapa kukubadilisha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo Bwana amenipa kibali nikwambie habari hizi njema, ni habari za wokovu. Kazi moja nzuri ni ya kupeleka habari njema. Mtu mmoja akikubali leo atakuwa mke mwema wa mtu fulani. Mtu mmoja akikubali atakuwa mume mwema wa mtu fulani, kuliko leo wanavyokulalamikia. Hata hela uwekezwi bana huaminiki. Ukipewa hela unazitumia vibaya, lakini ukiokoka unaaminika, maana unakuwa na roho njema inakaa ndani yako.
Kama ungekubali kumgeukia Yesu, tayari kuacha mambo ya dunia na kuwa mtu wa Mungu mzuri. Unajua ukiokoka uzuri wake ni kwamba ukiwa na shida, unapiga magoti mahali fulani, unawasiliana na Mungu. Unawasiliana na Mungu, alafu bado unashangaa shida zako zinakwisha. Mungu anatuma mjumbe anakusaidia. Kwa nini? Kwa sababu kuokoka ni kufungua faili la mawasiliano baina yako na Mungu. Lakini ukiwa huna wokovu, ukiona umechoka, huna hela, huna maisha, huna mtu wa kumweleza. Ndio maana wengine wameeleza hata mambo ya kitandani, wanasimulia saruni, asijue kwamba anaongeza aibu. Aliyeokoka namwambia Mungu, mambo yanakuwa sawa. Haleluya, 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 haleluya. Yesu ni Mwokozi. Yesu anakupenda. Yesu anakuita. Anataka ugeuke leo. Anataka umpe maisha yako. Utakuwa mtu mzuri. Simama mahali ulipo. Hata nikiongea mengi hayakuingii, kama madogo hayakuingii. Kuna watu wengi mnasali lakini hamna Mungu. Kwa nini? Hata kama mnasali kanisa zuri lakini wewe sio mzuri. Unajeuri kwa mchungaji wako. Na inawezekana wengine mshasengenya wachungaji sana, unahitaji kuokoka maana mbinguni huendi. Jana niliwaambia wale wote waliotoa hela wakachapwa, hakuna hata mmoja atakayeenda mbinguni, maana umejisajili kwenye madhabahu ya kuzimu. Wale watu wanachapa, maana yake umejiunga pale, hata kama ni mwimbaji, hata kama ni mwanakwaya wa kanisa zuri. Na kwa taarifa nilionayo, wengine hata wazee wa kanisa wengi walipofikiwa na ule ugeni wakatoa fedha ili wachapwe hata kama hawana uchawi. Maana yake aliyekutwa na uchawi, aliyekutwa hana, wote mna hali moja. Ndio maana wengine wanachekana, tumesikia fulani ni mchawi, kumbe na wewe umeshajisajili kwenye kile kinini, ile madhabahu ya kuzimu. Hauna mbingu ya kwenda. Labda niliyowaombea mwaka jana na jana pia. Kama bado hujaombewa, ninayo habari mbaya, huna mbingu ya kwenda, maana mbinguni wamekusajili. Wale wanaochapa kila kijiji wanachokwenda, sapoti yako imehusika. Biblia inasema mtu hawezi kutumikia mabwana wawili. Kwa hiyo ninayo habari mbaya kwamba huwezi kwenda mbinguni. Mkutano huu kusaidie kurejea kwa Mwokozi. Mimi sikuja kuhukumu mtu yoyote, nimekuja kuambia njoo kwa Mwokozi. Nimekuja kuambia jina sue kutoka kwenye madhabahu za miungu, njoo kwa Yesu Kristo. Na mwingine hata kama kutoa hela walikanyaga kwenye ardhi yako, ule haukuwa ugeni wenye Roho Mtakatifu, ulikuwa ni ugeni ambao umezingirwa na majini mengi usiyoyajua. Maana yake amefika mpaka kwako. Kwa hiyo maana yake pale kwako mpaka leo tunavyozungumza majini yapo. Kiweza leo ili uwe safi, majini yaondoke, njoo kwa Mwokozi. Kwake liko tumaini, kwake liko pumziko. Naweza kusimama mahali ulipo. Nataka niwimbe wimbo mzuri ambao utaukumbuka siku moja, kama utadharau leo. Siku moja utakumbuka kwamba nilihubiriwa lakini nilikuwa mbishi. Kumbe ubishi sio dili. Ubishi ni moja ya vitu vibaya. Yeyote anayejipenda ni vizuri aitikie. Yesu anakupenda. Piga hatua wote mlioko hapa, sogea mbele. Nataka niombe pamoja na wewe. Wote sogea. Jesus. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni, nitaingia.
Nitaingia lango
Oh, siku moja utaingia kwenye lango.
moyoni,
Utakaposikia Yesu anarudi, hautapata pressure, bali utashangilia. Maana ni Bwana wako.
Nitasema ni siku
Watu wa kinanda msichelewe.
Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni.
Nitaingia.
Nitaingia
Wewe ulioko pale nyuma, Yesu anakupenda. Hata kama unasali kanisa zuri, lakini wewe sio mzuri.
Jesus.
Nitaingia kwa shangwe.
Oh. Wale wanaotaka kumpa Yesu maisha, unataka kujipatanisha na Mwokozi, sogea hata mbele ya wengine hapa. Nataka kumpa Yesu maisha, sogea hapa ili ujipatie heshima.
Nitafurahi kufika
Nitaingia. Nataka kumpa Yesu maisha, nyosha mkono mahali ulipo. Nataka kumpa Yesu maisha, nyosha mkono mahali ulipo. Wahudumu watakuwa na watakuleta mbele. Wala usiogope. Mimi nilikuwa mwoga, lakini kumbe ni baya. Nyosha mkono, nyosha mkono wakuone. Njoo jisalimishe kwa Mwokozi. Manisi. Glory to God. Hongera. Hongera kwa kuitika. Hongera. Hongera, huu ndio ujanja. Hili ndilo jambo jema. Acha kung'ang'ania dhambi wewe unanisikia pale. Jesus my Lord.
Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi.
Tafakari unapoiacha dunia. Glory to God, glory to God.
Nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni.
Atakaponikaribisha kule mbinguni, nikiwa nimeshinda mambo ya dunia, nitaimba hosana, hosana mbinguni, nitafurahi kufika mbinguni, nitaingia. Oh, Jesus. Kwa nini wewe mwingine unang'ang'ania dhambi? Kwa nini usiamue leo? Moyo hautapiga tena, utakuwa umenyamaza na thamani yako itakuwa imekwisha. Njoo sasa, kiwa bado na masikio, njoo. Yesu anaita. Sante Mungu kwa kuniacha hata leo. Sante Mungu, sante Bwana, sante. Jipatie mtu huyu leo aliyekukimbilia. Sante Bwana kwa mwanarungwe huyu. Inua mikono juu. Taka niombe pamoja na wewe. Fuata maneno haya, sema: Baba Mungu, mimi ni mwenye dhambi. Asante kwa upendo wako. Nikiwa na akili zangu timamu, najikabidhi kwako ili uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, kwenye kitabu cha kuzimu, uliandike sasa kwenye kitabu cha uzima, kwenye kitabu cha uzima. Nimekuchagua ili uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Nimekuchagua ili uwe Bwana wangu wa maisha yangu.
Unitakase kwa damu ya Yesu dhidi ya mikosi ya kila namna na alama mbaya zinazonihusu, zikiwemo za mizimu, zikiwemo za kina Kamchape, kwenye maagano mabaya.
Zikiwemo za kina kwenye maagano mabaya.
Ninajitoa leo. Bwana wangu nisaidie kuanzia leo hii. Asante kuniokoa. Ninaomba unitembelee, unitendee muujiza.
Unitendee,
Nitakase Bwana, nitatakasika.
nitakase Bwana, nitatakasika.
Kuanzia sasa nitakufuata, nitakupenda, nitakuabudu bila mizaha.
Kuanzia sasa nitakufuata,
Kwa bidii na uaminifu siku zote za maisha yangu. Asante kwa kuniokoa. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Hongera kwa uamuzi huu. Ukiwa umeendelea kufunika macho hapo ulipo, nawezekana mikosi, nawezekana ulirogwa. Kuna watu miguu inawaka moto wala haikomi, wengine miguu ina ganzi, wengine wamerogwa, wanaishi na majini mahaba. Hapo ulipo ndio maana tumbo kalenda yake haisomeki, haieleweki, na pinduka pinduka. Maana yake unaishi na jini na huo ni mkosi, lakini Bwana yuko tayari kukusaidia. Mwingine hata nyama hawezi kula, maana zilihusika kwenye miungu. Kwa hiyo akigusa nyama tu lazima mwili unaumuka, maana yake una shetani ndani. Hataki uguse vitu vilivyohusika kwenye madhabahu ya kwenu. Lakini leo ukimkubali Kristo, yuko tayari kukuweka huru. Yeye ni Bwana wa operation. Jesus my Lord. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, tazama watu hawa wamekuja kwa utii kabisa, kwa unyenyekevu kabisa, wako hapa. Inua mkono wako juu kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi.
Vunja na kuziangusha kila kazi zote za kuzimu
Pitia hapa, pita pita, Roho Mtakatifu. Una macho yanayoona.
zilizotengenezwa
Mama yule asipitwe leo kwa haya maamuzi aliyofanya, asipitwe, ijulikane Yesu ni Mwokozi.
tunazifunga na kuziteketeza kwa moto. Kila uharibifu,
Wengine ni viziwi wa masikio, Yesu anapita kuzibua.
kila kazi iliyotegwa juu yao, kila kifungo chochote kilichofungwa juu yao ninavunja na kuzifunga kwa jina la Yesu.
Wengine mikono imefungwa, Yesu atapita kukufungua. Yesu atapita kukuweka huru. Yesu atapita kukutoa kwenye hilo gereza. Yesu Mwokozi.
Kila kazi zote za kuzimu
Angalia huyu mtu hapa, kwa jina la Yesu Kristo asaidiwe. Nami kwa mamlaka niliyopewa ninakuita Maimuna, uliyesogea kwenye uwanja.
kwa moto ra nazivunja na
Maimuna, popote ulipo, na kupelekea moto, itika hapo ulipo.
kila kazi zote za kuzimu na kila mitego iliyotegwa juu yao tunavunja na kuteketeza kwa moto ra.
Maimuna, Makata, Subihani, Anzala, Maruhani, uitike ulipo.
Jina la Yesu, jina la
Ninaachilia
Chini
Yesu,
fagio kwa kazi zote za
mahaba, wote nawaita, wote nawataja, hamtakuwa
jina la Yesu,
kila uharibifu,
salama. Majini wote
kwa jina la Yesu,
kila kilichotegwa juu ya maisha yao ninakivunja na
ninawataja, wote hamtakuwa salama kwenye mkutano huu.
kwa jina la Yesu,
kuteketeza kwa moto.
Ninatuma moto wa maangamizi kutoka hapa mpaka kule
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Kila
nyuma kote.
kwa jina la Yesu,
lililopandwa,
Moto wa Bwana upite kwa jina la Yesu.
oh, kwa jina la Yesu,
pando lililopandwa
Wewe uliyefungwa kifungo cha madeni,
kwa jina la Yesu, nitakuachia moto
kila pando
uliyefungwa kifungo cha madeni,
Yesu,
lililopandwa juu
kifungo cha madeni nakiamuru kikuachie.
kwa jina la Yesu, nitakuachia moto, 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 kwa jina la Yesu,
Pepo la madeni toka kwa jina la Yesu. Moja, watu walioonewa, watu wanaoteswa na ndoto
pitisha
moto, moto,
chafu, ninaagiza moto kwa uwezo wa jina la Yesu. Nguvu za Bwana zinapita.
kwa jina la Yesu, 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 moto, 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 kwa jina la Yesu, unakwenda kuteketeza, unakwenda kuteketeza, unakwenda kuteketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, unakwenda kuchoma moto, choma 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 moto,
Zinatembea. Kila aliyeonewa, kutana na moto, kutana na moto, nawasha moto, nawasha moto kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa Bwana unawaka, moto wa Bwana unawaka, moto nawasha moto, nawasha moto uwanjani, nawasha moto uwanjani kwa jina la Yesu. Moto, moto wa Bwana, moto, moto, moto unawaka. Haribu majini, haribu vifungo, haribu mizimu, haribu giza kwa Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, majini haribiwe.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, choma moto, choma moto, choma moto, choma moto, choma moto,
Haya, nguvu za moto zinaacha, nguvu za moto zinapita. Piga jini yule kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
choma moto, choma moto,
Tunaharibu kazi zao, tunaharibu kazi zao, tunakata kichawi, tunaharibu kwa moto.
kwa jina la Yesu, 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 choma moto,
Kwa jina la Yesu Kristo, tunaharibu kwa moto, tunaharibu kwa moto. Piga pale kwenye miguu, piga pale kwenye mikono, piga kila mahali kwa jina la Yesu.
piga moto, piga moto, piga moto, piga moto, piga moto, piga moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, choma moto,
Moto ule unawaka, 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 moto ule unawaka katika jina la Yesu.
choma moto, choma moto, choma moto, choma moto, choma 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 chia chia
Walioibiwa akili zao wazisome, ninawarudisha leo katika jina la Yesu aliye hai. Moto wa Bwana pita, moto wa Bwana, moto, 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 moto. Roho ya mauti uliyeko mahali hapa, ninakuagiza kuondoka, ninakuagiza kuachia
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto,
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, toka roho ya mauti, moto, moto, moto wa Bwana, moto wa Bwana.
Sikia.
Haya, ungua, haya, ungua kwa moto, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina
Imeandikwa,
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu hai, kwa jina la Yesu hai, kwa jina la Yesu, kwenda kuunguza,
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Na ushuhuda wao.
choma mapepo, choma uchawi, choma
Jesus name.
Nimeangusha mapepo kila vifungo kwa damu ya Yesu.
uchawi, naangusha ngome zao, tunaangusha ngome zao kwa jina la Yesu.
Jesus my God.
Wakawe huru.
Fanya moto, choma moto, choma
Ninatamka uhuru
Jesus my God.
moto, tunafuraha
juu ya maisha yao.
Penya moto.
kwa jina la Yesu,
Watu wale wafunguliwe.
Wakawe huru.
Watu wale wafunguliwe.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu tunasema kuteketeza, tunateketeza, ninateketeza, ninateketeza moto, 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 moto,
Watu wale wawekwe huru. Kwa jina la Yesu Mwokozi. Watu wapate amani. Katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kila aliye na kifungo
moto, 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 moto,
Damu ya
kiachie.
moto,
Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila aliye na kifungo awekwe huru.
choma moto, choma moto, choma moto, kwenda
Ninaachilia
Katika jina la Yesu.
vifungo vifungo, fungua vifungo, fungua
ninaachilia
Katika jina la Yesu.
vifungo, moto Yesu,
wakawe
Katika jina la Yesu.
moto Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu hai, kwa jina la Yesu hai, kwa jina la Yesu hai, jina la Yesu hai, kwa
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
ninafagia
jina la
Katika jina la Yesu.
kila takataka yoyote iliyokuachiliwa kwenye maisha yao.
Yesu, kwa jina la Yesu, choma moto, choma moto, choma moto, choma moto,
Sogea.
Naachilia fagio,
choma moto, choma moto, choma mapepo, choma
Itasogea Bwana kuweke huru.
ninafagia kazi zote za giza
mapepo, choma mapepo, choma mapepo, choma
Itasogea Bwana kuweke huru.
kwa jina la Yesu.
mapepo, choma moto, choma moto pepo.
Bwana kuweke huru.
Wakawe
Bwana kuweke huru.
Kwa jina la Yesu, moto,
huru kuanzia sasa,
Bwana kuweke huru.
moto unawaka, moto unawaka,
kuanzia sasa,
Bwana kuweke huru.
penya moto, choma mapepo, choma moto, choma
kuanzia sasa,
Bwana kuweke huru.
moto, choma mapepo, choma mapepo,
Kwa jina la Yesu.
sasa,
choma mapepo, choma moto, choma
Kwa jina la
kwa
mapepo, choma
Yesu Kristo.
jina la Yesu.
Achia sogee mbele hapa.
moto, choma moto, moto ni moto, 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 choma moto, choma moto, choma moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto wao, choma moto, choma moto, anza kutetea, anza kutetea,
Kwa jina la hapa hapa. Kwa jina la Yesu Mwokozi. Kwa jina la Yesu Mwokozi. Kwa jina la Yesu Mwokozi.
Ninatamka uzima juu yake,
anza kutetea, anza kutetea, anza kuteketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto, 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 choma moto, choma moto, choma moto, ongoza, ongoza na kuongoza kwa jina la Yesu, moto unazidi kuwasha moto katika moto, choma moto, choma moto, choma moto, choma moto, choma moto, ongoza, ongoza moto, moto, penya moto, piga moto, piga moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto unawaka, moto unawaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, chia moto, achia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Mikono yake. Mikono. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu. Na kuongoza kwa moto kwa jina la Yesu. Moto ukaunguze. Hama jini. Wewe jini uliyekaa kutana na moto kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa Bwana ukunguze na kuunguza kwa moto na kuunguza kwa moto. Haribu kazi zako na kuunguza kwa moto na kuunguza kwa moto kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Umekamata masikio yako, naweka moto, naweka moto, naweka moto, naweka moto. Haya, ungua kwa moto, ungua kwa moto, ungua kwa moto, ungua kwa moto, sogeza, ungua kwa moto, ungua kwa moto, ungua kwa
kwa damu kwa damu
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, choma moto,
moto, ungua kwa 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 moto, ungua kwa
damu ya Yesu, kwa damu
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
moto, upigwe kwa moto, upigwe
kwa damu
moto, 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 choma moto, choma moto, choma moto, choma moto, choma moto, moto, choma moto, kwa jina la Yesu, choma moto, choma moto, choma moto, choma moto, moto, choma moto, moto, choma moto, na
kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto, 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 majini, majini, kutoka kaburini, penya moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya moto, haya moto,
naachilia
wachoma kwa jina la Yesu,
haya moto, haya moto, achia masikio, achia na ulimi,
jina la Yesu,
jina Yesu, kwa jina Yesu moto, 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 moto, jina Yesu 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 moto, choma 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 moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, choma moto, choma moto, choma moto, choma moto, choma moto, choma moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto, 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 choma moto, choma moto, choma pepo, choma pepo, choma pepo, choma pepo, choma pepo, choma pepo, choma moto, choma moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto, moto moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, choma moto, choma moto, choma moto, choma moto, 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 fire, fire kwa jina la Yesu, fire, fire kwa jina la Yesu, moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto, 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 choma moto, choma moto pepo, choma pepo moto, choma moto pepo, choma moto pepo, choma moto, choma moto, choma pepo, moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, moto, moto, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai,
achia masikio, achia na ulimi, achia, achia masikio, achia na ulimi, achia, achia, achia masikio, achia na ulimi wako, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia, choma, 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 choma kwa moto, choma kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya moto, haya moto, haya moto, penya moto, kwa jina la Yesu. Mwekee mkono tumboni, mwekee mkono tumboni pia, kwa jina la Yesu, mkono tumboni mwekee, kwa jina la Yesu Kristo. Haya, penya moto, haya, penya moto, katika jina la Yesu Kristo. Moto, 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 ule, moto, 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 moto ule, moto, ungua kwa moto, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, ungua, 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 kwa jina la Yesu, ungua. Haya, ungua, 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 haya, ungua, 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 moto ule, moto, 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 haya, aga, aga, nenda, aga, nenda, aga, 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 moto, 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 penya moto kwa jina la Yesu. Piga mizimu, piga, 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 piga uchawi, piga, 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 moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Katika jina la Yesu aliye hai. Kutana na moto, kutana na moto, kutana na moto kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Choma kwa moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Choma kwa moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za giza teketea kwa moto kwa jina la Yesu, teketea, teketea, teketea kwa moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Hamna hata wimbo. Kwa jina la Yesu Kristo. Haya moto napita, moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto unawaka, teketea, achia kwa jina la Yesu Kristo. Vifungo vya uharibifu, vifungo vya uharibifu, kwa jina la Yesu, vifungo vya giza ninaviharibu, ninaamuru kwa moto kwa jina la Yesu.
moto Yesu,
Toka nguvu za giza, toka nguvu za mateso, toka nguvu za mauti, toka roho za uharibifu, toka, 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 toka na kugusa, toka na kukemea, toka na kukemea, toka na kukemea, toka na kukemea, toka na kukemea. Moto wa Bwana unawaka, moto wa Bwana unawaka, moto wa Bwana unawaka, moto wa Bwana unawaka, moto wa Bwana unawaka.
moto, moto, Yesu,
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, fungua kwa moto katika jina la Yesu. Naharibu kazi za adui, naharibu kazi za adui. Wewe jini toka, wewe jini toka, wewe jini achia, wewe jini achia, kwa jina la Yesu, wewe jini achia, kwa jina la Yesu. Nguvu za giza na mateso,
kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu Kristo, toka aga, toka nguvu za giza, toka wewe mauti, toka mahaba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, ungua, natuma moto, natuma moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, kuanzia utosi mpaka nyayo za miguu, penya moto, penya moto, penya moto, penya moto, kwa jina la Yesu, penya moto, penya moto, penya moto, penya moto, penya, penya moto, penya moto, kwa jina la Yesu.
choma moto, choma moto,
Nguvu za giza, mauti, toka na kukemea kwa jina la Yesu Kristo, nguvu za mauti, kwa jina la Yesu, nakamata mizimu, nakamata mizimu, kwa jina la Yesu Kristo, nakamata mizimu, piga roho za mizimu, piga roho za miungu, katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu,
Naweka moto kwenye damu, naweka moto kwenye damu, naweka moto kwenye damu, katika jina la Yesu. Penya moto kwa jina la Yesu, moto la, moto la, moto, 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 kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo.
moto, moto,
Baba, kwa jina la Yesu, mtu huyu namwombea kule kule alipo, kule kule alipo, kule kule alipo, kutana naye katika jina la Yesu. Haribu zote, haribu, penya moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa Bwana unatembea, moto wa Bwana unatembea, moto wa Bwana unatembea. Haya, moto, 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 beba, peleka kule kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapitia kupitia nguo hii. Huyu mtu tunamleta kwako, tunaharibu nguvu za giza, tunaharibu kila roho katika jina la Yesu Kristo. Nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, afunguliwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Jina la Yesu, Washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Wote walioonewa, ninavunja vifungo, ninavunja mateso. Wewe jini, piga kelele, aga,
Piga moto, piga moto, piga moto,
kelele, aga, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Fungua mwili wake,
Wewe pepo uliyeficha mwili, nakukemea na kuangusha kwa moto kwa jina la Yesu Kristo, na kuangusha kwa moto, na kuangusha kwa moto.
penya moto, penya moto, penya moto, penya moto, penya moto, choma moto, choma moto, kwa jina la Yesu hai, kwa Yesu,
Teketea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, teketea kwa jina la Yesu Mwokozi. Haya, ungua, haya, ungua, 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 ungua kwa moto.
na kwa jina la Yesu hai, kwa jina la Yesu hai, pepo, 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 pepo azimu, piga moto, piga moto.
Ungua, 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 nenda, ungua, aga, achia, achia kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Piga moto kwa jina la Yesu.
Toka nenda aga. Toka nenda kwa jina la Yesu.
Anza kuungua, anza kuungua na mfungua.
Nakuunguza kwa moto kwa jina la Yesu. Aga, aga, achia.
Rudisha huyu, rudisha binti huyu, rudisha binti huyu, rudisha binti huyu uliyemshikilia.
Aga, achia. Aga, achia. Aga, achia. Kwa jina la Yesu.
Piga wote, piga wote, piga wote uliyemshikilia.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Rudisha binti huyu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Leta hizo.
Choma moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, choma moto, choma moto, choma moto.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu. Naharibu nguvu za giza, naharibu kwa jina la Yesu. Haya mapepo naunguza, mapepo naharibu, uchawi naharibu katika jina la Yesu aliye hai.
Nakwenda kufungua, nakwenda kufungua. Funguka, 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 kwa jina la Yesu.
Piga nguvu za mizimu, piga nguvu za miungu katika jina la Yesu. Watu wawekwe huru, watu wawekwe huru, watu wawekwe huru katika jina la Yesu.
Nafungua, funguka, funguka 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 nafungua, nafungua kwa jina la Yesu.
Funguka Kristo, sogea mbele kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka nguvu za giza. Achia mtu huyu, achia, achia, achia na kuunguza, achia na kuunguza.
Penye moto mnashikilia, piga wote hawa, piga wote hawa, piga piga kwa moto, funguka, tamka kufungua, tamka kufungua, achia fahamu, achia fahamu, achia fahamu, achia fahamu, achia fahamu kwa jina la Yesu.
Toka, toka, nenda wewe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Haya, ungua kwa moto, haya, ungua kwa moto kwa jina la Yesu. Sogea mbele haraka haraka, sogea haraka mbele, mnashangaa watu.
Fungua, achia fahamu mara moja, achia fahamu, achia fahamu, nafungua kwa jina la Yesu.
Ona huyu, ona, shangaa shangaa tu, sogea watu mbele,
Achia fahamu, achia fahamu, achia fahamu mara moja, achia
Iliyoachiliwa juu yake na moto.
eka kushangaa tu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Jina la Yesu,
Penya moto kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
jina la Yesu,
Napiga majini, napiga uchawi, napiga mizimu, kila roho za giza naziunguza kwa moto katika jina la Yesu aliye hai.
Achia fahamu, achia fahamu, toka, toka kwanza, toka, achia fahamu mara moja, achia, achia achia, tamka fahamu, tamka fahamu, fahamu, fahamu ndani ya fahamu, rudi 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 fahamu, rudisha fahamu, rudisha fahamu, rudisha fahamu, rudisha fahamu kwa jina la Yesu, rudisha fahamu, rudisha fahamu, rudisha fahamu, toka, toka wote, toka, toka, toka wote, pepo yoshikilia, pepo yoshikilia, pepo yoshikilia, toka kwa jina la Yesu.
Naweka moto ulao, naweka moto ulao, naweka moto ulao katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, piga majini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya msukule, naweka moto kwa jina la Yesu. Nguvu za giza na uharibifu, piga roho za miungu, piga roho za misukule, hey, misukule, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Toka, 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 toweka, toweka, tapika vyote, tapika vyote vya tumboni, tapika vyote, tapika vyote, tapika, tapika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pika, pika, toka kila kitu, toka
Naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, nawasha moto, nawasha moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, waka moto kwa jina la Yesu Kristo. Nachoma majini, nachoma, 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 nachoma kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, funguka, funga, funguka, funga ufahamu wake, funga ufahamu wake, funga ufahamu wake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu mzima.
Nateketea kwa moto kwa jina la Yesu. Ubongo wa mbele, wakati ubongo wa nyuma, wote ufunguke.
Toka, funguka, funguka, nataka kufunguka, funguka, funguka, anafunguka, anafunguka, akili rudi kwa jina la Yesu.
Toka nguvu za giza, navunja ngome, navunja ngome, ngome za uharibifu kwa jina la Yesu. Waliotekwa, waliomezwa na uharibifu, ninawatangazia uzima, nawatangazia uhuru, uzima, nawatangazia uhuru kwa jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai.
Kila nira zinazotenda kazi ndani yake nazing'oa kwa moto lao, kwa moto lao, kwa moto lao, nateketeza kila kazi
Teketea nguvu ya achia kila kifungo, kila mateso kiachie kwa jina la Yesu Kristo.
naziteketeza kwa moto, naiteketeza kwa moto, kwa moto lao, kwa moto lao, kwa moto nawasha moto juu ya maisha yako.
Moto wa Bwana wake, moto nawasha kwenye tumbo, moto nawasha kwenye kifua. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila kifungo na kiamuru toka, achia katika jina la Yesu aliye hai.
Ninaufungua, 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 ninaufungua moto kila kazi zote za kuzimu zinazotenda kazi ndani yake naziteketeza ndani yake, naziharibu ndani yake,
Piga moto, penye moto, penye moto, penye moto. Na wachoma, na wachoma kwa moto, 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 kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.
jina la Yesu, inuka kwa damu ya Yesu, kwa damu teke
Kifungo naondoa, nang'oa, nang'oa, nang'oa kila pando asilolipanda Baba, ninang'oa kwa jina la Yesu.
ng'oa vifungo vya kila aina, laana za ukoo, mizimu ya ukoo ninaiteketeza
Toka kwa jina la Yesu, roho za giza toka, mizimu majini toka, naweka moto kwa jina la Yesu, mizimu majini toka kwa jina la Yesu.
kwa moto
Roho za miungu teketea, roho za miungu teketea, roho za miungu teketea.
Nateketeza, nateketeza, nateketeza,
Nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto. Mepana maiki nyie vipi?
nafanya
Ongeza maiki, mepana, zungusha hizo bata.
zote za
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, penya moto lao, penya moto lao, penya moto lao, penya moto, penya, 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 penya. Naharibu kazi zao, naharibu kazi zao. Moto, moto wa Bwana hayaungua kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Aga, aga, aga mwende, aga, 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 aga mwende, aga mwende kwa jina la Yesu. Aga nenda, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina.
La Yesu Kristo, sogea haraka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Unaonea mtu huyu pamoja na watoto, unaweka moto na kuunguza nguvu za miungu, nguvu za giza, kutana na moto, penya moto, penya moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto ulao, moto ulao, moto unapita, penya moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Naweka moto, naweka moto kuharibu, naweka moto kuteketeza, nateketeza, naharibu kazi zote za adui, naharibu, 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 na unaoa kuanzia utosi mpaka nyayo za miguu. Moto wa Bwana unawaka, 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 unawaka kuharibu kwa jina la Yesu. Haya, teketea chini, teketea chini, moto wa Bwana, kutana, kutana na moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, penya moto, penya, penya moto kwa jina la Yesu. Nguvu za giza ninaharibu kwa moto, ninateketeza, ninateketeza, teketea kwa moto kwa jina la Yesu Kristo, teketea kwa moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kamata nguvu za giza, kamata nguvu za kichawi, napeleka moto kwa jina la Yesu. Aga nenda, aga nenda, aga kimbia, aga toroka uende kwa jina la Yesu. Kila kifungo toroka uende, toroka uende, toroka uende, toroka uende kwa jina la Yesu. Ninaharibu kazi zao, kutana na moto lao katika jina la Yesu. Moto wa Bwana unawaka, moto wa Bwana unawaka, moto wa Bwana unawaka. Haribu, naharibu kazi zao, naharibu kazi zao, naharibu mitambo yao, naharibu mifumo yao, naharibu kwa jina la Yesu. Nang'oa kwenye damu, nang'oa, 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 moto, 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 moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto unawaka, moto, moto, kwa jina la Yesu. Wapigwe, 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 wapigwe mara saba, wapigwe mara saba. Piga, haribu kazi zao katika jina la Yesu. Haya, kimbia nenda, haya, kimbia nenda, uko moto, uko moto unawaka, haribu kwa jina la Yesu. Piga roho za miungu, piga roho za mizimu, piga roho za majini katika jina la Yesu. Piga kwa moto kwa jina la Yesu. Nawasha moto, nawasha moto, moto, moto ulao, moto ulao, penya moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Nguvu za giza ninaziamuru ziachie katika jina la Yesu. Napiga roho za majini katika jina la Yesu. Chini mauti, chini udhaifu katika jina la Yesu. Chini ujinga, kutana na moto kwa jina la Yesu. Toka na kukemea na kuagiza achia, toka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Mkutano, shangilia kwa Bwana. Shangilia tena kwa Bwana mkutano. Shangilia tena mkutano. Amen. Mungu akubariki. Uwe na amani ya Bwana. Be blessed. Enjoy the night. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Chapa makofi na vigelegele. Shangilieni Bwana kwa makofi.